Inakuwaje?
Safi kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Poleni sana kwa kupoteza kwanza.
Hakuna cha pole, hakuna pointi pale. Unaniambia pole ya nini? Ile bonanza. Ukiniambia pole unakosea, maana ingekuwa kwenye pointi ningekuwa kweli ungeniambia pole. Lakini kwenye bonanza hakuna chochote pale. Pale sio tunatafuta tu wachezaji wenye mbinu fulani, mchezaji huyu aanze first 11, huyu asianze first 11. Na ndio maana hata kocha amemwona kabisa, alianzisha kikundi cha kwanza, akatoa baadhi ya wachezaji akaweka pembeni. Kwa hiyo tunachoangalia sisi ni first 11. Kwa hiyo mimi ukiniambia swala kupoteza ni jambo la kawaida tu, kwa sababu ni mchezo wa kirafiki, ni siku ya wiki ya wananchi ambayo siku ya furaha kwetu sisi. Tushinde tufungwe kwetu sisi tunaona furaha tu. Ni jambo la kawaida tu.
Sasa umeonaje timu yako kwa ujumla kuanzia maandalizi, utambulisho wa wachezaji, watu wamejaa kwa aina yake na vitu kama hivyo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Kiukweli tumeujaza uwanja, yani tumeujaza uwanja na sio pale tukujaza uwanja ndani. Mimi nafikiri hata nje kwenye upande wa shamba la bibi huku watu walijazana. Na vibanda umiza watu wamejazana wengi. Sababu wanataka kuangalia timu yao kwamba iko vipi, kwa sababu kuna wachezaji ambao takribani wako baadhi wametoka wengi sana AS Vita. Kikweli tumeona kweli wachezaji wetu wameonyesha morali, wameonyesha hali ya juu, ni wachezaji ambao wanatufaa. Hakuna mchezaji ambaye tuseme tumkate wala nini. Hiyo ndo Yanga ambayo nahitaji mimi na natarajia mimi katika mafanikio ya mbele ambayo kwenda kushiriki klabu bingwa na ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, na tutachukua ubingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, na vile vile ikiwezekana hata hii Champions League ambayo tunaenda kushiriki mwezi wa 9. Kwa kweli Mwenyezi Mungu anatuweka uhai na kimatarajio yetu kwa tufika hata nusu finali au finali, sababu uwezo tunao na uhakika tunao. Ni timu ambayo inahitaji mimi na timu ambayo mzuri ambayo inatupa matabaka mengi sana. Yeah.
Sawa Maki, kwa ulivyoona mchezo wa leo, unahisi Yanga waboreshe nini zaidi au tatizo lilikuwa wapi?
Kuboresha kwamba yani mimi niseme kwa upande wangu mimi, kwa mimi binafsi yangu mimi. Kwanza namshukuru kocha kwa sababu kocha amekuja juu, yani kocha ametrain wachezaji juzi tu baada ya kuwachukua kwamba tulienda Morocco tu tukakaa siku 4 kambi, tukarudi Dar es Salaam. Kwa bado kuna mambo madogo tu yani ambayo yanahitajika yaongezwe tu, yaongezeke tu kiufupi, hakuna jambo refu kwa sababu kutokana na wachezaji ni wale wale ambao wachezaji wametoka timu moja AS Vita. Kwa hiyo mimi nisemee tu kwa kocha kuna mambo madogo tu kwamba Yanga tutafurahi zaidi. Kwa hapa tulipo hata sasa hivi mimi bado nafurahi kwa sababu matokeo ni ya kawaida tu. Yeah, ingekuwa ligi angeniumiza. Hii
Makambo amerudi kuwajaza Makambo. Unamzungumzaje Makambo kiwango alichokionyesha leo, amefunga goli la kideo?
sasa unauliza jibu, si umeona mwenyewe avyojaza. Si umeona goli ambalo yani mimi Makambo nachompenda Makambo kwamba anajua kujiposition. Sababu ile goli yeye anatumia sana left. Mchezaji aina yote ambao unatumia left kupiga goli kwa mguu wa kulia mwingine hawezi. Sababu akajiposition mguu wa kushoto akaja akaoffside kidogo akapiga mguu wa kulia. Kwa hiyo ndo mchezaji ambao nampenda mimi, na ndio maana Makambo aliporudi mimi nilifurahi sana. Yeah.
Tuwajaze basi kidogo kama Makambo.
Makambo hii Todope Bakari Shabani Juma Mayele Fistoni wala tokaje msimu wala tokaje toto mudogo yake Bidapioyo, toto mudogo yake Bidapioyo, ile michezo anaicheza bla bla, Manara kashamaliza, hamuwezi kucheza na sisi yoyo. Karibu mama Manara baba, tumekukubali baba, si mchezo.